ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jua ndugu yangu katika imani, anna Allah Subhanahu wa Ta'ala aujaba ala jamii al-ibadi ad-dukhula fil Islam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajibisha waja wote waingie katika Uislamu, watamassuka bihi, na kushikamana na Uislamu, walhadhara mimma yukhalifuhu, na kuwa na hadhari kwa kila lenye kukhalifu Uislamu. Baada ya hapo, wabaatha nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, akamtuma nabii yake Muhammad, rehma na amani zimshikie yeye, lidawati ila dhalika, kwa ajili akulilingania hilo. Wa akhbara azza wa jal, na akaeleza Mwenyezi Mungu aliyetukuka, anna man ittaba'ahu, kwamba yoyote mwenye kumfuata Muhammad, faqad ihtada, mtu huyo ameongoka. Wa man a'rada anhu faqad dhal, na mwenye kumpa nyongo, mwenye kumpinga Muhammad, mtu huyo hakika amepotea. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahadhara fi ayatin kathirat, akatahadharisha katika aya nyingi, min asbabi riddati, kutahadharisha sababu za kuritadi, sababu za mtu kutoka katika Uislamu, wasairi anwa'i shirki, na nyinginezo katika mambo ya shirki, walkufri, pamoja na ukafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalitahadharisha. Wa dhakara alulamau rahimahumullah, wakataja wanavyoni Mwenyezi Mungu awarahamu, fi babi hukmi almurtaddi, katika mlango wa hukmu ya mwenye kuritadi, anna almuslima kad yartaddu an dinihi, kwamba muislamu aweza kuritadi kuiacha dini yake, bi anwa'in kathiratin, kwa sampuli nyingi, minan nawaqidh allati, katika yale yenye kuvunda Uislamu ambayo tuhillu damahu wa malahu, yahalalisha damu yake na kuhalalisha mali yake, wayakun biha kharijan anil islam, na akawa kupitia kwa mambo hayo ametoka katika Uislamu. Wa min akhtariha wa akthariha uqu'an, na katika yale mambo ambayo ni mengi na ambayo ni hatari mtu kuingia, asharatu nawaqidhin, ni mambo 10 dhakaraha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, aloyataja Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, wa ghairuhu min ahli alilm, na wengineo katika waliopewa elimu, rahimahumullahu jami'an, Mwenyezi Mungu awarehemu wote. Wanadhkuruha laka fima yali, tutakutajia katika vifungu vinavyofuata, ala sabili lijazi, kwa njia ya ufupi, litahdharaha, ili wewe uwe na hadhari na mambo hayo, watuhadhira minha ghairak, watahadharishe na wengine, rajaa salamata wal afiyata minha, ili utarajie usalama na afya, pamoja na kuweka wazi kifungu kimoja kimoja. Ikhwata al-iman, la kwanza ambalo linatakiwa lijulikane ni kuwa tunaeleza vifungu 10 jumlatan, kisha vifungu 10 hivi tutavirudia kwa tafsil kimoja kimoja, ili kila suala tuliweke wazi, Waislamu hasa wenye akida Wajue ya kwamba kwenye dunia hii sisi kama Waislamu tunatakiwa tuwe na mwelekeo gani na ni mambo gani ambayo ni tahadhari lao tutafanya, pana hatari ya mtu kutoka katika boma la Uislamu. Na baada ya hapo, ndugu zangu katika imani, hapana budi kueleza dhawabit ambazo zinamtoa mtu katika Uislamu. Yani je, akufurishwa tu mtu ama pana dhawabiti zake? Lakini kabla ya hapo, ukanda ni mrefu sana, ndio tutaenda hatua kwa hatua mpaka tufikie pale ambapo tumekusudia kufikia, kwa sababu akida imetoweka katika dunia. Watu wameacha akida sahihi na amesahauliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu hufanya watakavyo. Kulikeni tunayoyaeleza biidhnillahi alkarim kwenye mambo 10 haya jumlatan. Kwanza sisi katika kutahadharishwa twaambiwa, mshairi mmoja asema, qif duna ra'yika fil hayati mujahidan, simama nyuma ya rai yako katika uhai huu, mujahidan, ukiwa wapigana jihadi, ukiwa ni mtu mujahid. Innal hayata aqidatun wa jihadu, hakika huu uhai ni mtu kuwa na akida na jihad. Uhai ni akida na uhai ni jihad. Sasa angalia, huyo asema uhai ni mtu kuwa na akida na uhai ni mtu kuwa mujahid. Ukikosa akida hatari yake ni kama inaofuata. Ukiwa na akida faida yake pia nkana inaofuata. Angalia mwingine mshairi asema, waman takun quwwatul imani nasirahu, yule ambaye nguvu za imani ikawa ndio ngome yake, mtu ikawa ngome yake ni imani yake, fa a'dhamu lhatbi hayyinun hina yastadimu, yani matatizo makubwa yanayotokea katika dunia kwake huwa ni mepesi yale matatizo yanapogongana au yanapojitokeza kwake. Kisha akasema innal aqidata niddun lilhayati, hakika akida ndiyo badali pekee ya maisha ya mwanadamu. Fa in dhaat, akida ikipotea, fa kullu hayatin ba'daha adamun, uhai wote baada ya hapo huwa pia ni wenye kupotea. Ndipo ukamuona mtu amepotea kwa kuikosa akida. Kisha mwingine asema hata kufaulu kwetu sisi, hata kufaulu kwetu kuko nyuma ya akida sahihi. Alfauzu yurja tahta dhilli aqidatin, sema kufaulu kwatarajiwa chini ya kivuli cha akida. Asokuwa na akida hafaulu, mwenye akida ndiye mwenye kufaulu, kwa sababu mwenye akida tatizo lolote hatamuelekea Mwenyezi Mungu. Asokuwa na akida matatizo yake ataelekeza popote anapotaka yeye. Tastasghiru dunya ladai albasai, yule ambaye ana akida na kwa kuwa kupitia kwa akida ndiko kunakotarajiwa kufaulu, basi hii dunia pia huwa nyonge sana kwa mwenye akida wakati wa matatizo yanapotokea. Kwa nini? Kwa sababu litokealo na linalomsibu mwenye akida anajua kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Tayib, kwenye mambo 10 ambayo huuvunda Uislamu wa mtu, jambo la kwanza ni ashirku fi ibadati llahi taala, ni shirki katika ibada ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Maana ya kuhusisha haya kwenye khutba ya leo ni kwa kuwa aambiwa wakufurisha watu wanaomtaka kumtia motoni wanamtia ili mawahabi, wanaomtaka kumwingiza peponi wanamuingiza, kama kwamba Mwenyezi Mungu amewapa funguo za pepo kuwatia wawatakao wao na kuwatoa wanaowataka. Haya ndiyo yaliyoko, lakini sisi tutajibu kielimu. Sisi tunasema kutawadha pia kuna masharti yake, na lazima uyachunge yale masharti ya kutawadha. Kuna na mambo ambao sisi tunaweza kusema kikwetu ni kambe, kihapa ni miko, ya kuwa mambo haya Lazima niwe na hadhari nayo mimi, nsilifanye hata moja, kwa sababu nikilifanya moja udhu wangu utaharibika. Hili lajulikana. Sasa ukamwona mtu kisha kutawadha ana tahadhari ili asifikiwe na moja kati ya mambo hayo, udhu ukavundika. Lakini mwataka kunambia nyinyi wapenzi wa Mtume, ukisha kutawadha ndiyo basi una haki ya kufanya lolote unalolitaka? Utalikataa hilo, utasema hapana. Ukisha kutawadha sio kuwa una haki ya kufanya lolote. Kwa nini huna haki ya kufanya lolote? Kwa sababu kuna mambo katika hilo lolote ulitakalo, kilifanya udhu wangu utaharibika. Hata Uislamu huu una mambo ambayo ukisha kupiga shahada lako wewe huwa ni miko kuyafanya mambo kama hayo. Lao utafanya moja, Uislamu wako utavundikilia mbali kama jinsi unavyovundika udhu. Hatukuyazusha sisi wala si vitabu vya Kiwahabi, ndiyo msingi wa dini na ndiyo akida na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huruma zake na rehma za Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka umma wake Uislamu wao ukisha kukita ukiche kwenye dunia hii na waondoke na Uislamu wao wa uhakika kwenye maisha mengine, wasiuharibu Uislamu wao kwa moja kati ya mambo 10 yenye kuuvunda Uislamu. Tayib, shirki katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Na shirki imeenea sana, hususwa katika yani sisi kongamano la Waislamu. Shirki iko sana kwetu sisi. Jueni kwamba Mwenyezi Mungu asema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Mwenyezi Mungu hasamehe kushirikishwa. Kwa nini? Kwa sababu ukimshirikisha Mungu, ulomshirikisha ushamfanya sawa na Mungu, umemwingilia Mungu kwenye haki yake. Kwa hivyo mwenye kushirikisha Mungu hamsamehe iwapo atakufa juu ya shirki yake. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, husamehe chini ya shirki kwa anayemtaka. Hii ni Suratu Nisa aya 116. Kwa hivyo watu wawe na tahadhari na ushirikina. Akasema tena Mwenyezi Mungu, innahu man yushrik billahi, hakika mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Mwenyezi Mungu amemuharamishia pepo, wa ma'awahu nar, na mashukio yake ni motoni, wa ma lidhalimina min ansar, na madhalimu hawana wenye kuwanusuru. Na madhalimu hawa walokusudiwa kwenye aya 72 Suratul Maida ni madhalimu washirikina, kwa sababu ashirku dhulmun adhim, kama jinsi Luqman alipokuwa akimuhusia mtoto wake alimwambia, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Kwa hivyo madhalimu walotajwa kwenye aya hii ni washirikina. Kisha akaweka taudhihi hapa akasema, wa min dhalika, katika ushirikina, duaul amwati, ni kuomba maiti. Umeona, tuna tafsiri, si kusema mimi, msitatizike, kwa sababu watu hutatizika kuona pengine haya mambo ya kubuniwa na vichwa vyetu. Angalia katika jumla ya ushirikina, duaul amwati ni kuomba maiti, kuomba waliokufa, kama jinsi aliyeruzukiwa kushuhudia ameshuhudia jinsi watu wanavyoomba wafu, na ambaye hajashuhudia atefute CD ya Ubadul Qubur, watu wa kuabudu makaburi, ambao katika Waislamu utakuta jinsi wanavyonyenyekea maiti, utakuta jinsi wanavyotaka baraka kwa maiti, ujue kwamba kwa hiyo ni katika shirk. Walistighathati bihim, na kutaka msaada kwa maiti, imma kutaka misaada, kutaka mvua, ama kutaka kuondoshwe magonjwa, ama uende na malalamiko yako. Kana mmoja kipande kizi cha shekhe, siku moja akasimama kwenye kaburi la babake, wakati ambapo alipata upinzani tu kidogo, kuambiwa mji huu umejaa ushirikina na ushirikina huu wapaliliwa na nyinyi mashekhe. Basi akaona hiki kikundi cha hawa watu wa sunna wanaowaita mawahabi wataleta ukorofi kwenye kijiji hiki. Kwa hivyo alisimama kwenye kaburi la babake akaanza kulia, babangu, wayasikia namna anavyosemwa, umeapata kikundi hiki ambacho kimeingia sasa kwenye kijiji, basi jua la kufanya, wewe ndio utakaotoa njia. Shekhe mzima Alokubaliwa katika ndimi za hao wanaomtangaza. Likatokea unamshitakia maiti kwa kuwa kuna kikundi kimesimama kwenye kijiji kitaondosha suna mbovu hii ya watu kulia kwenye maiti. Kisha kulia kuko nkulia kwa ajili ya Mungu, nkulia kwa ajili ya maiti. Unalilia maiti kwa lengo la kumtaradhilia akufanyie uyatakayo. Istighatha hii ambao ni haki ya Mungu, lakini watu huifanya kwa wafu. Vile vile katika jumla ya shirki, wanadhri, kuweka manadhiri, wadhabhi lahum, na kuwachinjia wao, kama yadhbahu liljinni au lilqabri, siku ya zua mimi, kama mwenye kutindia majini na kutinda makaburini. Makaburini watu huchinja kwa lengo la wale waliokufa ili wapate kuwasaidia. Majini hata usiseme, mtu hafungui gari mpaka ende akantindie jini. Mtu hatimbi msingi mpaka kwanza ende akachinje, kuchinjia jini. Nasema jamani, umezidi. Basi kukuchinja kufai, kuchinja kwa faa. Kwa faa kivipi? Fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na chinja kwa ajili ya Mola wako. Kwa faa kuchinja, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sio swala yangu, ibada zangu za kuchinja, uhai wangu na kifo changu, li ashabil qubur wala lil asnam wala lil ashjar, lillahi rabbil alamin. Chinja kwa ajili ya Mola wako, usichinje kwa ajili ya makaburi. Watu waenda kuchinja katika makaburi. Kwa hivyo hii ni sherehe ya la kwanza linalovunda Uislamu na linalontoa mtu katika boma la Kiislamu ni shirki, majini kuchinjiwa. Tusimameni hapo hapo, kwa sababu tusimalize khutba kwa sababu ya Waislamu wanaoabudu majini na kuchinjia majini. La kwanza linalovunda Uislamu, linalomtoa mtu katika boma la Uislamu ni shirki. Mbili, man jaala bainahu wa baina Allahi wasait, alojalia baina yake na baina ya Mwenyezi Mungu wasait, akaweka wakati kuwa yeye hamfikii Mungu mpaka apiche kwa fulani. Si yetu ndugu zanguni, nyinyi tu hamuna insafu kwa kuwa huona kwamba haya mambo yalobuniwa usiku, basi tukaja tukayaangazia tu Ijumaa, hayana misingi yoyote. Ni mambo haya ni itifaki ya wanavyoni kwa kutukua nusus za Qur'ani tukufu na hadithi zilizosihi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekupa uhuru ndugu yangu. Twataka sasa tuwe na muamko wa kisampuli hii, hasa vijana, msiwe wepesi kuokotwa kwenda kutilia nguvu ibadul kubur. Msiwe wepesi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu uhuru huu wa mtu kumwelekea yeye ameutoa kwa matajiri na kwa mafakiri, wenye nguvu na madhaifu, wagonjwa na wenye siha zako. Kwa nini? Kwa ile aya tu kusema waqala rabbukum, rabbukum, mola wenu nyote, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema mola wenu niombeni na mimi nitawajibisheni nyinyi. Kisha Mwenyezi Mungu akatupa tamaa zaidi tuwe na moyo wa kumuomba yeye kwa kule kueleza katika Qur'ani tukufu, kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko karibu sana na waja wake. Na aliutoa mushkili huu kwa sababu wanadamu ni watu wa mishkili. Wewe usiseme kwamba kwa kuna mwanadamu fulani unavyomuona kwa sura zake zilivyo na anavyokuektia kwamba kuwa yeye mwanadini, isipokuwa mushkili huko. Hakuna asokuwa na mushkili. Basi tu hizi ni ghururi zetu sisi wanadamu, kila mmoja ana mushkili wake. Lakini angalia Mwenyezi Mungu kwa kuwa ndiye aliyetuumba na ajua kwamba kuwa tuna mishkili. Maswahaba waliondoka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza swala hili, na hii ni riwaya hata ukifungua Ibn Kathir kwenye neno la Mwenyezi Mungu, wa idha sa'alaka ibadi, sababu ya kuteremka hii aya, haki walimwambia Mtume, aqaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi, uko karibu Mola wetu ili tumuite kwa siri, tunong'onekee kikwetu, kwa maana utumie siri kwa kuwa uko karibu.
Am baidun fanunadihi, ama Mungu uko mbali tumuite kwa sauti? Haki jawabu ikawa ni aya, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, wanapokuuliza wewe waja wangu kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu, hujibu maombi ya wenye kuomba wakati wanaponiomba. Alitumia ibadi. Kwa hivyo maadamu alitumia ibadi, yoyote ni mja wa Mungu. Wacha Muislamu, hata kafiri ni mja wa Mwenyezi Mungu. Aamuapo sasa nataka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile ni vile vile alivyotangaza karibu. Kwa nini? Ni kwa kuwa ili uwe huru una matatizo yako wewe uende kwake moja kwa moja. Kisha jama, mimi na nyinyi nyote, kila mmoja aamini ya kwamba tatizo lako ukilipeleka kwa muhusika moja kwa moja, wewe ndio utakinai ukweli na uongo kuliko kumtuma mtu. Ona hata hivi sasa watu piga bwana, ikiwa unataka kutoa pasipoti yako, afadhali nenda wewe mwenyewe. Ukienda wewe mwenyewe ina maana gani? Ina maana atakachokwambia toa utajua nkweli kiwango kadhaa, ni urongo na ukweli utaujua wewe mwenyewe, kwa sababu uko moja kwa moja na huyu bwana ambaye atakushughulikia. Lakini wewe hata fulani ambaye wajua ni hodari, leo ukintilia kiwango kadhaa, kesho atakuletea pasipoti yako. Lakini pia wewe kibinadamu una mshipa wa shaka, unaosema nimempa tena Mungu ndiye ajuae. Na wajua kwamba kuwa ametolea watu wengi, au waweza kujiuliza, lakini hiki kiwango alichokitaka kweli ndicho ama ni? Hii ni dalili ya kwamba hata ukimuweka ule mkati huwa umefinyika kiasi fulani, lakini angalia, ukienda wewe moja kwa moja huwa una uhuru kabisa. Ikiwa hayo kwa mambo haya yetu ya dunia, wala hatumpigii Mwenyezi Mungu mifano, wala tadribu lillahi al-amthal walaysa kamithlihi shay, lakini fakaif kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana ukimuomba moja kwa moja ni uhuru kamili. Kwa hivyo hakuna ruhusa mtu kusema lazima niweke mkati, siombi mpaka kwa fulani. Kama uko hai nende kwake ni muombe, ama amekufa nende kwenye kabri lake. Hilo ni la pili, kuweka wakati ukawa yaduuhum, wanawaomba wao, wayasaluhum shafaa, na kuwaomba wao shafaa, wayatawakkalu alaihim, na kutawakali kwao, kwa maana kuwategemea wao. Wanavyoni wasema faqad kafara ijma'an, mtu huu amekufuru kwa ijmaa ya wanavyoni. Kwa hivyo la pili lenye kuvunda dini la lenye kuvunda Uislamu ni kumweka mkati kwenye maombi yako ukamtegemea yeye kwa yote mpaka ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Yatakuja tafsili yake. La tatu, man lam yukaffiri lmushrikina, yule ambaye hawakufurishi washirikina. Mtu ni mushrik, lakini wewe ukipewa hukumu ukamwambia toa hukumu yake, ukawa hubambanya bambanya kama wanavyobambanya bambanya baadhi ya mashehe kwa lengo la kutaka kuwaridhisha na kuwafurahisha matajiri na wafuasi wao. Kwa nini? Shirki ameiona, anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kimwambia yeye, wasemaje hukumu ya huyu bwana kwa haya anayoyafanya? Waseme kwamba kuwa ukaanza kutukua stori nyingi na kubembeleza bembeleza kwa sababu manufaa yako. Jamani, mlango wa ushirikina ukielewa yanayofanywa na washirikina ni wepesi kutoa hukumu, akamwambia hukumu yake ni nini? Ikawa hukumu yake ni kafiri, ameivunda dini. Kwa nini? Kwa vitendo tu. Washirikina ndio wanaua. Washirikina kwenye kuchinja kwao kutumia kisu na kupiga bismillahi, hapigi bismillahi, aweza kwa jina la jini, tena kwa ushauri. Baada dhalika akamuuma hivi mpaka sasa. Hao ni mtu wa kumbambanyia bambanyia. Nini hukumu ya mwenye kufanya? Ameuvunda Uislamu, ametoka kwenye dini. Au shaka fi kufrihim, au mtu akawa na shaka katika ukafiri wao. Lakini hawa washirikina makafiri si makafiri? Ukawa na shaka, wanavyuoni wasema au sahaha madhhabahum, au kasahihisha madhehebu yao, kasema hivi wanavyoenda hivi wanavyoitakidi sawa. Kafara, mtu amefanyeje? Amekufuru. Kama pale tulipoliwaza sema yoyote mwenye kuwa na dhana ya manufaa ya jiwe, basi jiwe litanufaisha.
We dhana yako ikiwa imeghilibu ya kwamba nitapata manufaa yani kulitegemea jiwe hii, basi litakunufaisha tayari, hizo ni shaka. Kwa hivyo shekhe, tuko katika hatari, kwa sababu suala la ushirikina na suala la mtu kutoka kwenye dini yake ni suala zito sana, lakini watu huona ni mambo mepesi kabisa. Hilo ni la tatu. La nne, man i'takada, yoyote mwenye kuitakidi anna ghaira hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba usiokuwa uongozi wa mtume akmalu min hadihi, ndio mkamilifu zaidi kuliko ukamilifu wa uongozi wa mtume, Au anna hukma ghairihi, ama mwenye kuitakidi kwamba mwingine ahsanu min hukmihi, ni nzuri kuliko hukmu ya mtume. Kalladhi yufadhilu hukma tawaghit, kama wale wanaofadhilisha hukmu za matawaghut ala hukmihi, juu ya hukmu ya Allah, fahuwa kafirun, mtu huu ni kafiri. Simama, hatuna wasiwasi, hata saa zikituishia tutasimama tutakaposimama kwa hii khutba, hata kama vifungu vinne, lakini hakika tutavieleza vote kimoja kimoja. Angalia hichi kifungu, mwenye kuitakidi kuwa usiokuwa uongozi wa mtume ndio mkamilifu kuliko uongozi wa mtume, na isiyokuwa hukumu ya mtume ndiyo ya mtu kuipiga makamama, ndiyo mtu mwenye kuishika sawa sawa kuliko kuishika hukumu ya mtume, kama mwenye kufadhilisha hukumu za matwaghut juu ya hukumu ya Mungu ama juu ya hukumu ya mtume. Hapa sema fahuwa kafirun, mtu huu ni kafiri. Na hapa kimoja ambacho ni maarufu kwa Waislamu wote, angalia kuikataa hukumu ya mtume, kisha sema bwana, mambo ya kukufurisha kufurisha. Ni kweli kukufurisha pana dhawabit, lakini ikisha kufanya la ukafiri hutoki kwenye ukafiri. Ukifanya la ukafiri tayari huwa ni kafiri. Hapa hii aya ni wakati mmoja alopoteza maisha yake. Mtu akitaka aangalie katika As-Sarimul Maslulu ala Shatimi Rasul, ni kitabu pia katika vitabu vya kutegemewa vya Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, As-Sarimul Maslulu ala Shatimi Rasul. Unwani ya hichi kitabu kinasema upanga mkali juu ya mwenye kumtukana mtume. Na angalia upanga mkali juu ya mwenye kumtukana mtume. Kwenye kitabu hii kiki utakuta watu wamechezea panga na hawakutukana, walikataa tu hukumu ya mtume. Kadhia iliyotokea, kesi ikapelekwa kwa mtume kati ya Myahudi na Muislamu ambaye ni mnafiki. Na Muislamu mnafiki muogope hata kuliko kumuogopa kafiri. Haya tuliangazia vizuri sana. Walitatizana wakaenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitoa hukumu ya sawa, akawa na shaka mnafiki ya kwamba mtume amedhulumu na kwamba hukumu aliyoitoa si hukumu ya sawa. Myahudi shekhe, ambao twajua sisi sifa zao zilivyosifiwa katika Qurani, akamwambia sasa wewe umeikataa hukumu ya mtume, wataka hukumu ya nani? Akamwambia Abu Bakar Siddiq. Haya, twende kwa Abu Bakar. Wakaenda kwa Abu Bakar. Abu Bakar akapitisha alilolipitisha mtume, kwa sababu ni mbali sana mtume awe barabara hii, Abu Bakar awe barabara nyingine. Akaitoa hukumu ile ile ya sawa inayotakiwa. Haki ikawa ni tatizo. Na tatizo hili ndugu zangu katika imani hakulisema mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeona mafunzo tunaopewa ni kwa kuwa tatizo linalokutatiza wewe na mwenzako kwenye kadhia yoyote kati ya kadhaya za Kiislamu, onana na ulotatizana na yeye ana kwa ana, ndio mutamalizana vizuri. Au likija lile tatizo wewe uko mbele yako, jaribu kumuuliza, lakini ya Rasulullah, mbona wewe umehukumu hivi? Ni sawa hivyo ulivyohukumu? Alinyamaza kimya kutoa sura za kuridhika, kumbe moyo umejaa chuki, hakuridhika kabisa na hukumu aliyoipitisha Mtume SAW sallam. Alipotoka mshika mashati mle yani Myahudi pana pia vile vile amependelea, amenidhulumu. Wataka hukumu ya nani ndugu yangu wewe? Baada ya hukumu ya Mtume Abu Bakar wataka ya nani? Akachagua kutaka kuhukumiwa na Umar radhiallahu anhu. Mtu akihakikishe, hususan wapinzani wetu wale ambao ni maadui wa akida sahihi wanaotuita mawahabi, Aswarimu lmaslulu ala shatimi rasul. Hebu nenda kaitazame vizuri sana. Twende kwa Umar radhiallahu anhu. Wakaenda kwa Umar radhiallahu anhu. Walipoenda kwa Umar, ule Myahudi alianza kuzungumza, akamwambia, ya Umar, huu bwana tatizo lake ni kadhaa kadhaa kadhaa, tumeenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kadhaa, akakataa, lakini si mbele yake. Baada ya kutoka, lipotoka amekuwa mkali na akatokwa na maneno machafu machafu. Na ni kweli maneno machafu machafu kwa yoyote ni wakati uko ghaib, akiweko peke yake atasema alitakalo yoyote. Hii ni desturi, lakini mbele ya mtu hata ukweli wewe huwezi kuzungumza. Tazama sana wewe, hata katika mikutano yetu sisi Waislamu, katika vikao vyetu sisi, haki kwenye vikao vyetu, mkosa alojulikana kwamba kuwa ni mkosa, kama hayuko kwenye kile kikao, watu huwa mashujaa sana, kila mmoja kulepuka kunena litakalo. Lakini wasemaje mwenyewe mhusika akiweko, huzungumzi, pengine utatoa sura zile zile sura za kwamba kuwa tuko pamoja, sina wasiwasi. Na ukipata ya kwamba kuwa huwa anakuambia hana wasiwasi, subhanallah, maneno yake na vitendo vyake, subhanallah, ndipo kaona kwamba kuwa tuko kwenye hatari kabisa mujtamaa tulionao. Huyu bwana aligeuka, alimwambia ya Umar, ameikataa hukumu ya mtume kwanza, akaitaka hukumu, akataka Abu Bakar, tumeenda kwa Abu Bakar vile vile amekataa, lakini amechagua sema ataka hukumu yako kwa sababu wewe ni muadilifu. Ala, ambia hakuna wasiwasi. Umar akamwambia huyu bwana kama alivyosema huyu mwenzako. Ule mnafiki akamwambia ni kweli, ni kama alivyosema. Akamwambia ningojee kidogo, naingia ndani naja kukupa hukumu ambao mwenyewe utaridhika, hukumu ya sawa kabisa, na hu mzozo utaishi. Nsubiri mwanangu. Ule bwana akaketi. Lipoketi aliingia ndani, Umar aliuchukua upanga wake mkali kabisa, akitoka akiinua kitwa, kitwa kando, mwili kando. Kisha akamwambia, haya ndiyo malipo ya yoyote mwenye kuikataa hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, malipo yake ni haya. Umar akaufuta upanga wake damu huyo akaweka ndani. Sasa huyu ambaye ni Myahudi, Myahudi kukiona kichwa kando, mwili kando, bila ya kuaga rafiki, mbio. Na katika kukimbia kwake akawapiga kelele, Umar ameua, Umar ameua mwenzangu. Tena akatumia lugha ya mwenzake, na alikosi mwenzake kwa sababu walikohuchecha watako sawa. Achechaye na mtu si mwenzake mtu. Wakati tunapoteta huwa sisi hatuko sawa. Mimi niko namna zangu na wewe uko namna zangu, tutakuwa wamoja tupatanapo na wakati lile suala linapopatiwa hali ya kisawasawa. Lakini angalia walipiga kelele kwa kuona ule uzito maiti sasa hii ameua Umar, Umar ukelele na mbio mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoenda kwa Mtume akamwambia ameua Umar. Amemuua nani? Ule tulotoka naye kwako hivi sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza akaweka lawama kumlaumu Umar. Umar ameua, kwa nini kufanya hivyo? Kwa nini kufanya hivyo? Wenye pirika pirika za Mtume sallallahu alaihi wasallam amlaumu Umar kwenye kitendo hiki cha kutoa roho, yateremka aya kutoka mbinguni yaunga mkono kitendo alichokitenda Umar radhiallahu anhu. Aya yenyewe ya imehukumiwa na wanavyuoni wa tafsiri ni moja kati ya sababu ya hili tokeo lililotokea, ikawa sababu ya kuteremka aya hii, fala wa rabbika la yu'minun, na apa kwa Mola wako hawatakuwa na imani. Mbingu hizo za unga mkono kumuunga Umar, na apa kwa Mola wako hawatakuwa na imani hatta yuhakimuka fima shajara bainakum, mpaka wakufanye wewe Muhammad ni hakimu kwa matatizo yao waliotatizana. Yale matatizo waliokuwa nayo wakikufanya wewe ndiwe hakimu wao, utoe hukumu, kundi hili ndilo kundi la sawa na hili ndilo la makosa, basi wakisimama kuishika hukumu yako, hapo ndipo watakuwa wamekita kwenye imani. Basi tu kukubali hukumu ya Mtume bila sharti lingine. Thumma la yajidu fi anfusihim, kisha wasipate kwenye nafsi zao harajan mimma qadaita, uzito wa ile hukumu uliyopitisha. Waamini kwamba kuwa ndio hukumu ya sawa, kisha wasiwe na uzito.
Wayusallimu taslima, kisha wasallim amri kwamba kuwa hii ndiyo hukumu. Hapo ndipo mtakuwa ni waumini wa kikweli kweli. Kinyume na hapo ukasema basi nimehukumu, lakini una uzito kwamba kwa anga hukumu lakini amenidhulumu, bado hujakuwa na imani. Sasa aya hii iliunga mkono Umar radhiallahu anhu kumuulia mbali yule aliyekataa hukumu ya nani jamani? Hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hukumu ya Mtume kuikataa wakati uko uhai wake ni hivyo hivyo. Je, ukikataa baada ya kufa kwake? Mtume kufa kwake na wakati ambapo alikuwa uko hai, kwa ile miongozo ya sisi kumuandama Mtume kama sawa, kwa sababu ya tafsiri moja tu ya Qur'ani tukufu, wakati Mwenyezi Mungu aliposema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, wanavyoni wa tafsiri wametafsiri arraddu ila Allahi huwa arraddu ila kitabihi, kurudi kwa Mungu kurudi kwa kitabu chake. Waraddu ila rasuli, kurudi kwa Mtume, huwa raddu ilaihi fi hayatihi, ni kurudi kwake wakati uko hai, mumetatizana mukaenda kwake. Waraddu ila sunnatihi ba'da wafatihi, na kurudi kwenye mienendo yake, sunna yake baada ya kufa kwake. Kwa hivyo sasa mimi na wewe tukitatizana hatuwezi kurudi kwa Mtume kama alivyorudi wale walio hai, kwa sababu Mtume amekufa. Kwa hivyo tutarudi wapi sasa? Tutarudi kwenye sunna yake. Sunna ndiyo itakayotuhukumu jama, kama jinsi walivyohukumiwa sahabatu Rasulillahi, Mtume uko hai, ndivyo jinsi mienendo yake, maneno ya Mtume ndiyo atakayotuhukumu mimi na wewe tunaotatizana. Vitendo vya Mtume ndivyo vitakavyotuhukumu sisi tunayotatizana. Takriri ya Mtume, kunenwa jambo mbele yake ama kutendwa mbele yake na akanyamaza kimya, ni dalili ya kukubali kwake Mtume, ndilo litakalotuhukumu mimi na nyinyi nkosa ni nani. Sasa wewe ukiniambia kwamba Adamu alikosa, kwenye kukosa kwake toba yake kuipata alitawasali kwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam lililokuwa limeandikwa katika vile, yani vigogo vya arshi ya Mwenyezi Mungu, limeandikwa jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eti Mungu kumwambia Adam, ulijuaje wewe? Akamwambia pale nilipoinua kitwa mimi nililiona jina limeandikwa kwenye arshi, basi nikajua ya kwamba huu ni mtu mtukufu mno, basi nikatawasali kwake, ndipo nikasamehewa. Kwa hivyo kusamehewa kwa Adam kulitegemea yeye kutawasali kwa jina la Muhammad, bado Muhammad hajaocha kuja kwenye dunia hii. Sasa mimi nasema haliwezekani la kusamehewa Adam kuwa alitawasali kwa jina la Muhammad. Wewe unaambia hapana, yawezekana, wewe wamtweza Muhammad. Mimi nasema wewe ikiwa unaona mimi namtweza Muhammad, wewe wamtweza Mungu wa Muhammad. Haya sasa pima mizani wewe mwenyewe, la wewe kumtweza Allah ambaye ni Mungu wa Muhammad na mimi kumtweza Muhammad, penye uzito zaidi. Lakini sasa atakayetuhukumu nani na mtume amekufa? Itakaotuhukumu ni sunna yake na itakaotuhukumu kitabu cha Mwenyezi Mungu. Qur'ani tukufu inasema fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, alipokea Adam kwa Mola wake vilma. Sasa huwa hapo lazima tujue ni vilma gani alivyovipokea Adam kwa nani? Kwa Mola wake. Tukienda kwenye aya nyingine sema vilma vyenyewe ni Mungu alimfundisha kwamba vilma utakavyovitumia katika istighfari yako wewe na mkeo Hawa ni qala rabbana dhalamna anfusana, alaysa kadhalik? Ewe Mola wetu, sisi tumejidhulumu nafsi zetu, iwapo hutatusamehe basi tutakuwa katika jumla ya wenye kuhasirika. Sasa vilma vikatajwa na Mungu akaviwekea bayani. Adam akafanya istighfari kwa hayo, Mungu akamsamehe. Lakini wewe uje utuambia kwamba hapana, kusamehewa kwa Adam Alisamehewa kwa sababu hakutawasali kwa jina la nani? La Mtume Muhammad, na bado hajakuja katika dunia. Hebu chieni akili hapo, pamuelekeo wapi? Pamuelekeo nkushikwa Mungu wa haki alomfundisha Adam kutubu kwake kwa kosa lake, ama nkushika ubadul qubur kwa kulipandika wao jina la Mtume Muhammad kwenye vigingi vya arshi ya Mungu. Ittaqullaha ibadallah, mcheni Mungu waja wa Mwenyezi Mungu. Hatuwezi sisi kuyachanguliza au mpaka kusema kwamba Adam alipomuoa Hawa, basi Mwenyezi Mungu alimwambia Adam, kama wantaka Hawa ni pa mahari. Kwa hivyo mahari ya Hawa aloyapokea Mungu, Mungu alitaka mahari kwa nini? Angalia hawa watu wasokachi Mwenyezi Mungu jamani. Mungu akataka mahari kwa nani? Kwa Adam. Adam akamwambia mahari gani huyu atakayo Mungu? Maanake sasa hapa kama imefanywa Mungu ndiye wali wa nani? Ndiye wali wa Hawa. Ni hivyo kwa sababu mwenye kuolewa si sharti awe na wali wake, na ule wali si mara nyingi mwenye matatizo ya kuyataka mahari, japokuwa kidini na kisheria mahari ni masikizano tu, maelewano ya mwenye kuoa na mwenye kuolewa, lakini suala la mahari huingiliwa na wazazi, wakati ya kucha zao hapo, wakati ya vilemba vyao hapo, wakati ya leso zao hapo, wakati ya buni zao hapo, wakati ya bisi zao hapo, wakati ya mafuta ya uto yao hapo. Mambo chungu mzima katika mahari upigwa pigwa miji kucha na wazazi. Wameatama mababa hupotea wakawata banati zao miaka ngia miaka toka. Apatapo habari tu amepata kheri, huja na njoho wake uje kusikizana mahari. Ulikuweko wapi kutoka siku hiyo? Mtoto amesomeshwa, pesa zimechungu mzima, mama ametaabika, wewe huko huo ukiacha tu, huo ukiacha tu, huo ukiacha. Ukisikia tu kwamba kwa haya mwanao leo amepata kheri, wasemaje? Ngoja kwanza mpaka nije mimi mwenyewe. Tena ukija uweke miji sharuti chungu mzima. Akapewa hayo Mungu. Mujue ya kwamba huwa mwamfananisha Mungu na wanadamu, na nyinyi hamjui. Mungu akamwambia Adamu, nipe mahari. Mahari gani Mungu atakao? Sina. Basi kama huna itakuwa tabu. Kwa hivyo ina maana kwamba kuwa Hawa hutampacha. Alaysa kadhalika? Haya sasa, kiapata hayo mahari utaniozesha? Ukipata hayo mahari nitakuozesha. Mkikao sasa yosikizana Mungu na Adamu ile ampache Hawa. Chendekeza chupu shekhe kwa watu wa bid'a wanatabu shekhe. Haya, akamwambia haya sina mahari. Akamwambia si mimi takupa njia ya kuwapata mahari. Mswalie Mtume Muhammad mara 100. Mwenyezi Mungu, ukinswalia Mtume Muhammad mara 100 utaniozesha Hawa. Ukinswalia Mtume Muhammad mara 100 nitakuozesha Hawa. Akanswalia Mtume mara 100, Mungu akaifunga nikaa, akamwambia kuanzia sasa uzawijuka ala ma amartuka bihi min imsakin bima'ruf. Ittaqullaha ya jamaa, mcheni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu. Kubandikwa mtume kumekuwa kwingi sana, na huu ni mlango mbali ambayo tutauleta akipenda Mwenyezi Mungu, mambo ambayo hayakusihi. Kwa hivyo yoyote mwenye kuitakidi kwamba usiokuwa uongofu wa Mtume Muhammad ndio mkamilifu kuliko uongofu wa Mtume, na kwamba hukumu ya mwingine iwe ndiyo hukumu ya uadilifu, kama kufadhilisha hukumu za matwaghut juu ya hukumu ya Mungu na ya Mtume, mtu huyo ameuvunda Uislamu wake. La mwisho la kuhitimisha khutba yetu, ambayo ni jambo la tano, bado matano mengine. Man abghadha shay'an, mwenye kubughudhu, kuchukia kitu sehemu, mimma jaa bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, katika yale alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wacha yote, sehemu tu ukachukia, walau amila bihi, hata ukatenda, lakini ukahutenda na huku una utukivu kwenye sehemu ya yale aliyoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad kafara, mtu huwa amekufuru. Sikusema mimi. Katika aloleta Mtume ukachukia sehemu yake, japo kuwa ukawa unatenda, lakini ma'al bughd, faqad kafara, amekufuru mtu huo. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu asema, dhalika bi annahum karihu ma anzala Allah, hilo la wao Kukufuru ni kwa kuwa wamechukia yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, na alichokiteremsha Mwenyezi Mungu ni Qur'ani, kilipata bayani kwa kutafsiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi zake zilizosihi. Hilo ni kuwa wamechukia alichokiteremsha Mwenyezi Mungu. Fa ahbata a'malahum, Mwenyezi Mungu akaziangusha amali zao, kwa maana amali zao zote zikapomoka. Kwa nini? Kwa sababu alichokiteremsha Mwenyezi Mungu amekikataa, na alichokuja nacho Mtume Muhammad wakakibughudhu juu ya kukitenda kwao. Simama kwenye matano haya, akipenda Mwenyezi Mungu matano yatafuata Ijumaa inayokuja insha Allahu Taala. Na kwenye hili la sita, akipenda Mwenyezi Mungu, nitakupigieni mfano wa mshia mmoja wa Amu au mshia mmoja wa Lamu, kisha nikukotie na maneno yake aliyoyanena, na maneno yake yasawazika na kifungu namba 6 cha kumtoa yeye katika Uislamu na kuivunda dini na kukufuru itlakan, moja kwa moja kupitia kwa misingi hii nitakayoieleza, si kwa kutaka mimi kumkufurisha, tawanenea aliyoyanena. Kisha na hiki kifungu cha 6 nkitafsiri, kisha usawazishe wewe maneno aliyoyazungumza na hukumu namba 6 katika kuivunda dini. Je, amebaki na la ilaha illallah ama uko nje na la ilaha illallah? Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuthibitishe kwenye la ilaha illallah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ndugu, na mushikane na kamba ya Mwenyezi Mungu, musifarikane. Si kushikana kivyovyote, kushikana na kamba Mungu. Na kamba ya Mungu ni kitabu cha Mungu. Kwa hivyo watu washikamane na kitabu cha Mungu. Kitabu cha Mungu kikisema hivi, usichutolee barabara yako ukasema hivyo utakavyo. Hatutoiandama barabara yako, tutaiandama barabara aitakao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu chengine, tutafuteni njia ya kuondosha mashakili yetu katika mujtama. Na suala la kwanza la kuondosha matatizo katika mujtama ni watu wajitahidi sana katika kuondosha ushirikina kwa sampuli zake zote, kwenye majumba, ushirikina kwenye mamadaris, ushirikina kwenye makazi, ushirikina kwenye maduka, ushirikina katika kila nyanda. Kila mmoja ahakikishe suala hili amelipiga vita kinamna yoyote. Lengine, tuondosheni matatizo yetu kwa kuwajua wa kweli ni kina nani, wallahu alam, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi, kwa kuangalia akida hizi zitendazo na hawa na hizi zinazotendwa na wengine, hebu tuzitieni katika mizani ya kitabu cha Mungu na suna ya Mtume ili upate jawabu pa mwelekeo ni wapi. Tuliposema ya kwamba msiabudu makaburi, watu waliona kwamba kuwa hakuna anayeabudu makaburi, makaburi hubusiwa tu. Nani alikwambia busu kaburi? Wajua mupitapo hamuna huja, mupitapo hakuna huja, kwa sababu ukisema halisujudiwi hubusu, nani kakwambia nenda kabusu? Nani kakwambia nenda kabusu? Wapi ilitokea kwamba kuwa watu kubusu makaburi? Hakuna. Sasa la kuondosha tatizo nalowataka jama, hakikisheni nyinyi wenyewe kwa wale tuliosema kwamba kuwa hawa ni ubadul kubur, mwende mkatazame ni ubadul kuburi kweli, wanaabudu makaburi kweli? Hapo utahakikishiwa, utahakikika. Lakini mimi naweza kusema kwamba hakuna ile injaakum fasikum binabain fatabayanu. Si nasema ni ubadul kubur. Wewe msikilizaji umehakikisha kwamba kuwa ni ubadul kubur? Sisi tumehakikisha kwamba kuwa waabudu makaburi, na tunawatangazia watu watazameni hawa, kule kunaitwa ibada ama hakuitwa ibada. Sikiliza shekhe, kwenye la naabuduhum illa liyukaribuna ila Allahi zulfa, jamaa walimwambia Mtume sisi hatuwaabudu. Akaambia hawawaamrishi nyinyi mkatenda? Naam. Hawawakatazi nyinyi mkakomeka? Naam.
Mtume akasema ndiko kuabudu, basi huko huko ndiko kuabudu. Lakini nyinyi mawahabi mumesema wanalisujudia, mumefanya uovu, mwatangaza watu kuonyesha kwenye masidi kwamba kwa watu wanaabudu makaburi, wasujudia makaburi, wasujudia makaburi, wasujudia makaburi. Na hivi sasa taka kukupa akiba maneno, tuswalini, tutokeni, tukatafuteni wali tuleni. Akiba maneno ni kuwa masala ya kufanya hivi, waweza kusema hakusujudu, lakini ndugu yangu, kwenye kuswali sisi kwa nasi ya Mtume tumeambiwaje? Swali qaiman, swali kwa kufanyeje? Kwa kusimama. Ukiswali kwa kusimama ni sahihi wewe. Ukenda katika sijida, sijida si ile ya bapa lako la uso kuambacha na ardhi, si inaitwa sijida? Je, kama ni mgonjwa wewe huwezi kuswali kwa kusimama, si utaswali kwa kuketi? Kwenye kuswali kwako kwa kuketi, si ni rukuu zitapatikana kwenye kuketi kwako? Ndivyo jamani, ama hamuko na mimi? Kusujudu hakutopatikana katika kuketi kwako? Je, itapatikana rukuu ya kisampuli gani? Aloketi aambiwa atarukuu kwa kuinamia tu kidogo hivi. Ukiambiwa atasujudu vipi? Sema atasujudu kwa kuinamia kabisa, kusikosawazika na vile alivyorukuu. Na lao hivi sasa akapiga sijida huyu bwana, akakuuliza afanyeje hu? Utanambia yule asujudu, amesujudu ile sijida ya sahihi. Na mgonjwa akitoka kwenye rukuu, ikiwa tayari uko hapo, kaambia mwangalie yule mgonjwa pale amefanyeje, utanambia nini? Utanambia amesujudu. Kwa hivyo kumbe iko sijida ya wewe kufanyeje? Sasa ukiniambia hawakusujudu, walifanya hivi tu katika kaburi, kwani mjaji yule mjaji umekwenda umefanya nini jamani? Ni mtachomoa? Si jaji yule, ule ni maiti. Na kama sasa vile namna ulivyofanya hivyo, uko kwenye itikadi wewe shekhe, zile itikadi sasa ile ni sijida. Au mathalan wewe ukalishika kaburi kabisa hivi jamani, ukavyochukia kana mwana kondoo anyonyao nini nyinyi bwana, kisha useme kwamba hapana, hizi si sijida. Sijida hizo ndipo tukahakikisha kwamba kwa hii ni ibada na hizi ni sijida, na huja za kubali. Wallahu shahidun ala ma naqul. Na ikiwa mutaamini fabiha wa neema, wa illa fallahu yafsilu bainana yawma alqiyama lakum ma antum alayhi wa lana ma alaina. Hukmu ya sawa itatoka siku ya malipo, na bila shaka haki itakuwa ni haki, na tutakita kwenye misimamo ya haki biidhnillahi alkarim. Na cheleza zozote tutasema ni kwa kukosea, si kwa kukusudia. Tutasema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Na ikithubutu haki kwa upande hawa ambao hivi sasa tunawafanyia rafu za kisampuli, ikathubutu ni haki, billahi na watangazia hapa haki, na wende wakatukue na hii CD waiangalie, na itangaza sikinafiki. Lao watathibitisha kwamba kuwa sivyo, mimi katika mimbari hii itakuwa si unafiki. Tawambia jamaatul khair, yale niliyozungumza kwenye CD namba kadhaa imerudiwa kadhaa, sivyo ndivyo kadhaa. Kwa hivyo vile wanavyofanya hivi si sijda, kumbe wametupa msururu wa maneno amisingi ya kiusomi kwamba kuwa si sijda kabisa, na kwamba kuwa kubusubusu na kuliinua lile tambaa la lile kaburi ukachia kitwa kabisa kama unatafuta panya na nge, pia ile haiitwi kwamba kuwa nini. Basi taambia tumesarenda, wao ndio wa kweli, sisi ni waongo. Allahumma thabbit qulubana ala dinik, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا.